Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, katika darsa ya al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. تفكي قول المصنف رحمة الله تعالى عليه، قال: والرب هو المعبود. الدليل قوله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله سبحانه وتعالى sema katika sura al-Baqara, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amewaumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa, Allah ambaye aliwafanyia ardhi hii kama tandiko na mbingu kama paa. Wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, na akateremsha maji kutoka mawinguni na kwa hayo akatoa matunda ya riziki kwenu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, basi msimfanyie Allah washirika ili hali mnaelewa. قال العلامة الفوزان حفظه الله: قوله والرب هو المعبود, na Mola mlezi ni yule anayeabudiwa, ay huwa alladhi yastahiqu al-ibada, yeye ndiye anastahili kupelekewa ibada pasi na yoyote mwingine. Wa amma ghayruhu fala yastahiqu al-ibada, ama asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala basi huyo hastahiki kupelekewa ibada ya aina yote. Li'annahu laysa rabban aslan, sio Mola mlezi, si aliyekuumba wala anayekupa riziki, hamiliki chochote katika hivyo ambavyo anayevimiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. هذا وجه كلام الشيخ رحمه الله بقوله الرب هو المعبود، أي هو الذي يستحق العبادة، إن وجه ومنين الشيخ رحمه الله. ثم أيضا لا يكفي أن الإنسان يقر بالربوبية، kisha ataka ifahamike kuwa haitoshelezi mtu kukiri na kukubali utendaji kazi wa Allah na ulezi wake peke yake, bal la budda an yuqirra bil ubudiyyati lillahi subhanahu wa ta'ala wa yaf'aluha mukhlisan lahu subhanahu wa ta'ala, bali hakuna budi, ni wajib mwanzo kukiri Ule ulezi wa Allah, kisha ukiri kuwa yeye ndiye anayestahili kupelekewa ibada, kisha uzifanye hizo ibada na umtakasie yeye ibada zako, bimaana asiingizwe yoyote mwingine katikati ya ibada kama ile. فما دام أقر أنه الرب فإنه يلزمه أن يقر أنه هو المعبود. ما دام أكيري هو الله سبحانه وتعالى ndiye Mola mlezi, ni wajib akiri pia kuwa yeye ndiye anastahili kuabudiwa, wa anna ghayrahu la yastahiqu shay'an min al-ibada, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hastahiki chochote katika ibada. والدليل على أن العبادة خاصة بالرب، ninauliza dalili inaweka wazi kuwa ibada ni khasa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni ipi? Akataja qauluhu ta'ala, ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. قوله يا أيها الناس، هذا نداء من الله لجميع الناس المؤمنين والكفار. Jambo la kuamrisha tauhid na jambo la kukataza shirki, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake amelielekeza kwa watu wote, waumini na makafiri, watu wa tauhid na washirikina, wote amewaelekeza kuwa waelekee katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura Adh-Dhariyat, fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Haya maneno Mtume sallama ateremshiwa awaelekezee nani? Washirikina wa Quraysh, kuwa wakimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mimi ni muonyaji wa wazi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin. Kwa hapa wamekatazwa nani? Washirikina kutokamana na shirki. Allah subhanahu wa ta'ala akawaelekeza waumini pia katika tauhid na kuwakataza kutokamana na shirki. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasulihi. Angalia mwanzo aya semaje? Ya ayyuhalladhina amanu. Tayari hawa washafanya nini? Washaamini. Ittaqullah wa aminu. Tayeb, walikuwa makafiri? La, ni waumini. Lakini pia waamrishwa jambo la nini? La iman, tauhid. So kuna baadhi ya watu ambao wakitajiwa shirk na wakitajiwa tauhid hudhania kuwa yale maneno yako mahali ambapo si pake, sababu hawa tayari washaamini, hawa tayari ni Waislamu, dhahiri yao ni watu wa tauhid. Kwa hivyo hawafai kuambiwa tauhid hii na hii ni shirki. Na hili ni kosa kubwa sana katika kuifahamu dini ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala mazungumzo ya kuamrisha tauhid na kukataza shirki ameyaelekeza kwa washirikina na ameyaelekeza pia kwa nani? Kwa waumini, bali ameyaelekeza mpaka kwa mitume. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Ambiwa Ibrahim imamu almuwahhidin, hakuusinishirikisha na chochote. Bali mitume wote Allah subhanahu wa ta'ala ataja orodha ya mitume wa Allah, Kisha akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Lau kama wangelinishirikisha hawa, amali zao zote walizokuwa wakizifanya zingeanguka, isingekubaliwa amali hata moja kutoka kwa nani? Kwa mitume wa Allah. Bali amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah awakataza mitume kutokamana na dhambi ambayo haiwezekani wao kuifanya. Sababu mitume ni maasumin, Allah amewahifadhi kutokamana na makosa kama. Sasa mitume wa Allah hawezi kumshirikisha Allah, na pamoja na hayo asema la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Kila mtume aliambiwa maneno haya, ukinishirikisha wewe na chochote kile, amali zako zote zitaanguka. Wala takunanna, kwa taukid, na hakika bila ya shaka utakuwa katika nani? Minal khasirin, katika wale waliokula hasara siku ya kiyama. Sasa ikiwa mitume wa Allah ambao wamehifadhiwa na Allah kutokamana na shirki na waambiwa maneno haya, kweli Allah aweza kukataza dhambi ambayo watu hawajaifanya na wala hawatoifanya, lakini tahadhari atateremsha. Kwa mfano, kuna dhambi ambayo hakuna yeyote leo aweza kuifanya, hakuna anayeweza kuifanya, lakini katika Qur'ani imekatazwa. Wama kana lakum an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalika kana 'inda Allahi 'azima. Allah amekataza katika hii aya watu kuwaoa nani? Ummahat almu'minin. Aniambie leo nani anaweza kufanya hilo kosa? Ummahatul mu'minin wako wapi? Nani ambaye aweza kulifanya hili kosa? Bali masahaba walifanya kosa hilo? Hawawezi kufanya kosa kama hilo. Allah subhanahu wa ta'ala amewahifadhi na kosa kama hilo, hawezi kulifanya. Na pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala hili kosa amelikataza. Vipi jambo ambalo wengi katika watu watumbukia ndani yake, imma kwa kujua au kutojua, dhambi kubwa kuliko dhambi zote ambao ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mimbabi aula kwa wale waliofahamu hivyo au wakalazimisha ufahamu huo, ni kwa sababu tayari wao waangukia katika shirki. Sasa wakiambiwa kuwa kitendo fulani hiki ni ushirikina, hiki ni ushirikina, waje pale, haiwezekani bwana, Muislamu afanye shirki bwana, si nyinyi tuwaona mfanye, wewe waonekana wafanya shirki. Kwani kuna wangapi katika Waislamu kwa mfano tu wanaokwenda kwa wachawi na mtu ajiita Muislamu, amevaa kanzu na kofia, au mwanamke amevaa buibui, hawatoki kwa waganga. Na mimi nakupa challenge, nenda wewe katika nyumba yoyote unaojua ni nyumba ya waganga hao wanaojiita waganga matapeli hao, siku hiyo wewe usifanye shughuli yote, tukua msahafu wako, kaa kando kule, kaa soma tu, kisha uangalie nani waingia katika hiyo nyumba, kisha njoo nipe habari. Utaona kila anaingia nani ni katika watu ambao pengine tuswali na wao, au katika wanawake ambao utaona ukivaa dhahiri yao ni Waislamu. Vipi mtu aje tuambie leo kuwa shirki haitokei na sisi tuiona waqi' enda kinyume na hivyo, kwa sababu ya kulazimisha baadhi ya nusus zifahamike unavyotaka wewe, ili yale mambo ya kishirikina mnaoyafanya yawe ni sawa tu. Wallahu almusta'an. Na mengi na mengi katika mambo ya kishirki yafanywa, waliyadhu billah, na wengi katika watu. Latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha au dhira'an bidhira' shibran bishibrin dhira'an bidhira', kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo litakuwa ikhbaran min an-nabii sallam. Mtume sallam ashatupa habari, na katika yale ambayo ni makubwa waliyofanya walikuwa kabla yetu nini? Ashirk. Na Mtume sallam asema umuman, mutafuata nyayo za wale waliokuwa kabla yenu na njia zao mtazifuata. Na haya hatuambii twende tukafuate, ni tahadhari hiyo yetu Mtume sallam, usije ukawa katika wao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kaita ya ayuhan nas, Waumini na makafiri waingia hapa ndani. لأن الله ذكر في هذه السورة، سورة البقرة، انقسام الناس إلى ثلاثة أقسام. الله سبحانه وتعالى katika sura al-Baqara mwanzo ametaja vigawanyo vya watu vitatu. القسم الأول المؤمنون الذين يؤمنون بالغيب ويؤمنون باليوم الآخر، ووصفهم بأنهم هم المفلحون في قوله أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Wa kwanza ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika sura al-Baqara ni waumini ambao waamini ghaib, waamini siku ya mwisho. Hawa Allah alipotaja sifa zao akasema kuwa hawa ndio waliofaulu. Alqismu athani, kigawanyo cha pili, alkuffar alladhina adhharu alkufra wal'inad, makafiri ambao wamedhihirisha wazi ukafiri wao na ukaidi wao dhidi ya haki. Qala ta'ala innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Akataja sifa zao hawa makafiri. Alqism athalith, kigawanyo cha tatu cha watu, akataja almunafiquna alladhina laysu ma'al kuffar wa laysu ma'al mu'minin, wanafiq ambao hawako la pamoja na makafiri wala hawako na waumini. Mudhabdhabina baina dhalika, unajua mtu mudhabdhab hajui yuko huku au yuko huku. Mudhabdhabina baina dhalika, la ila haulai wala ila haula, hayuko pamoja na hawa wala nao. Akai waangalia ni nani washindi, ni wale niko nao. Wakiwa hawa ndio washindi, niko na wao. Kuna watu wana sifa hii, hawa ni wanafiki. Sema fahum mu'minuna fi dhahiri lakinnahum kuffarun fi albatin, ukiwaangalia katika dhahiri yao ni waumini, lakini ndani ya nyoyo zao ni kufar au wanafiki. Wa haula'i sharrun min alkuffari almujahirin bikufrihim, na hawa shari yao ni kubwa zaidi kuliko makafiri wanaodhihirisha ukafiri wao. Sababu yule wajua ni adui, huyu wewe watarajie yuko pamoja na wewe, kumbe hayuko na wewe. Walihadha unzila fihim bid'a ashrata aya, kwa sababu hiyo zimeshuka aya kama sikukosea 13 katika sura al-Baqara. Waumini wameelezwa katika aya chache. Mwanzo dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, pale mwanzo. Kufar aya mbili tu, innal ladhina kafaru sawan alayhim la yu'min khatama Allahu ala qulubihim. Bas walivyoanza kuzungumzia wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala akataja aya 13, 12 au 13, zote hizo za wazungumzia nani? Wanafiki au wanafiq, naita mnafiki. Sababu gani? Kwa sababu hatari yao ni kubwa sana. Bainama unzila fil mu'minina ayat qalila wa fil kuffar ayataini, waumini zimeshuka aya kidogo tukueleza, na makafiri aya mbili tu. Amma almunafiqun فبدأ ذكرهم من قولي ومن الناس من يقول آمنا إلى قولي يكاد البرق يخطف أبصارهم. Mpaka huko aya ya 8 mpaka aya 20, anza 13 hizo zawazungumzia wanafiki. Hadha kulluhu fil munafiqina lishiddati khatarihim wa qubhi fi'lihim. Zote hizi aya zawazungumzia wanafiki kwa sababu ya hatari yao kubwa na uovu wa matendo yao. ولما ذكر هذا الأصناف عفوا ولما ذكر هذه الأصناف الثلاثة، Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja aina tatu za watu hizi alizozitaja, qala ya ayuhan nas, akawaita sasa enyi watu. Fahadha du'aun li jami'i al-asnaf al-mu'minin wal-kuffar wal-munafiqin.
Na huu ni wito kwa wote, waumini, makafiri na wanafiki, wote waingia hapa ndani. Qala alulama awwalu nida'in fi almushaf huwa hadha. Wito wa kwanza katika msahafu ukianza kwenye suratul Fatiha, amri ya kwanza na wito wa kwanza walioitwa watu na kuamrishwa ni hii, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum. Kwa ukiangalia Qur'an kuanzia mwanzo utakuta kuwa amri ya kwanza kabisa ambayo Allah ameamrisha nini? Ni tauhid. Amri ya kwanza kabisa ni tauhid. Qawluhu ubudu fi'lu amr, hapa waamrishwa abudu, ay akhlisu lahu al-ibada, mtakasieni Allah ibada. Limadha? Li'annahu rabbukum, sababu yeye ndio Mola wenu mlezi. Walibadatu la tasluh illa lirabbi subhanahu wa ta'ala, na ibada hakuna yeyote anayestahili kupelekewa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثم ذكر الدليل على ذلك وهو قوله الذي خلقكم. Allah akataja dalili wamwabudu kwa nini, wampokeshe yeye katika ibada kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba, sio yote mwingine. Wa qawluhu walladhina min qablikum ay min al-umami kullihim, katika umma wale waliopita wote Allah amewaumba nyote. خلق الله سبحانه وتعالى الملائكة والجن والإنس وجميع المخلوقات. Allah ndiye aliyewaumba viumbe wote hao, malaika amewaumba, majini amewaumba, watu wote amewaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu la'allakum tattaqun, idha tadabbartum hadha fala'alla hadha an yusabbib lakum at-taqwa. Maana mkiyazingatia haya ninayowaambia huenda ikasababisha kwenu nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Idha tadabbartum annahu alladhi khalaqakum wa khalaqa alladhina min qablikum la'allakum tattaqunahu subhanahu wa ta'ala fi ibadatihi li'annahu la yaqi min 'adhabihi illa ta'atuhu subhanahu wa ta'ala. Mkizingatia kuwa Allah ndiye aliyewaumba na kuwaumba waliokuwa kabla yenu, huenda mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada mnazozifanya, kwa sababu hakuna kitakachowazuieni nyinyi kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. La'allakum tattaquna adhabi wa tattaquna an-nar. Kizingatia huenda mkaweka kizuizi baina yenu na adhabu yangu, mkaweka kizuizi baina yenu na moto kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika maamrisho aliyoamrisha na kujiepusha na makatazo aliyowakataza. لأنه لا يقيكم منها إلا عبادة ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم. Sababu hakuna kitakachowazuieni nyinyi na kuwahifadhini nyinyi na adhabu ya Allah isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaombeni nyinyi na waliokuwa kabla yenu. ثم واصل الاستدلال على ربوبيته وعبوديته سبحانه وتعالى بقوله جعل لكم الأرض فراشا أي بساطة. Kisha Allah akaendelea kutaja ulezi wake na kuwa yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Katika yale aliyowafanyia ni kule kuijalia ardhi ikawa ni mfano wa tandiko. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata ay mabsuta, kama imetandikwa. Wa firashan ay yaftarishunaha au taftarishunaha, ni kama mmeitandika. Tanamuna alaiha, tabnuna alaiha, tazra'una ala dhuhuriha, tasiruna alaiha fi safarikum ainama turidun. Fal-ardu firashun wa mihad, ardhi ni kama tandiko lililoko chini yenu. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun liajli masalihikum, sababu ya maslahi yenu. Waonaje hii ardhi ingelikuwa iko kama vile mnavyoiona kwa iko round hivi, sio? Ingelikuwa vile vile nyinyi mwaiona, yani ukitembea uenda hivi chini, ingelikuwaje?
Kwa tabu, mngepata dhiki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii ardhi, ukitembea waiona iko kama mfano wa tandiko chini yako, mwalala juu yake, mwajenga, mwalima juu yake, na maslah mengi sana mnayopata katika hii ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha hii neema, na kwa yule aliyofanyia yote haya ndiye anastahili kupelekewa ibada. Wa qawluhu as-samaa binaa fas-samaa'u saqfu al-ard, mbingu ndiyo paa la ardhi. Tizama juu utakuta kuwa mbingu ndiyo paa la ardhi. Wa fiha masalihu lilibadi, katika hizi mbingu kuna maslah mengi sana wanaoyapata waja. Waanzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, na akawateremshia kutoka mawinguni maji, kwa maji hayo kutoka matunda aina mbalimbali, hiyo ni riziki kwenu nyinyi. Fala taj'alu lillahi andada, basi msijalie pamoja na Allah washirika. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua aliyefanya yote hayo nani? Ni Allah. Ukiwauliza nani aliyewaumba, wasema ni Allah. Nani anayewapa riziki? Ni Allah. Nani anayewafanyia kazi? Yote hayo wakubali ni Allah. Kwa hivyo mwajua kuwa yeye ndiye anayefanya yote hayo, basi msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ni onyo kutokamana nini? Na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atuonya tusimshirikishe. Da anka aqwal almutasawwifa, wacha maneno ya masufia na makhurafi kuambia kuwa katika huu umma shirki haitatokea, ili kutengeneza tengeneza mambo yao, waendelee katika kuomba maiti na yale mengine wanaoyafanya katika ushirikina. Wakiambiwa hii ni shirki, waruka kuwa katika huu umma hakuna shirki. Ni kama wanavyotoa istidlal na hadith, la akhafu an tushriku ba'di, sichelei kuwa mshirikishe baada yangu. Na wala sio maana yake hiyo hadithi. Hawezi kukutajia maneno wanaoviona waliosherehesha hadithi, kwa sababu akitaja maneno wanaovioni itakuwa ile maana sivyo yeye anavyotaka watu wafahamu. Sababu kirudi kwa mfano katika shuruhat za hadithi utakuta kwa maulama wazungumzia pale sio umma wote, bimaana Mtume sallam hakuchelea umma wote urejee katika shirki, wako ambao watabakia katika tauhid. Lakini zipo ahadith ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja wazi, la taqumu as-saa hatta yalhaqa qabailu min ummati bil mushrikin. Ay hadith utakwenda nao wapi? Utaipeleka wapi hadithi? Ushamwambia mtu kuwa hakuna shirki hapa, kisha Mtume sallama huku asema hivi, si atakwambia sasa mbona maneno ya Mtume sallama fanya nini? Yagongana. Hayagongani, sababu huyu mzushi ataka kukanusha ili jambo jumla na tafsilan, ndio maana ukaona dhahiri ya maneno yeye ikawa yagongana, wala hayagongani. Mtume sallama hakuchelea umma wake wote kurejea katika shirki, sababu umma huu haukusanyiki na kujumuika katika upotofu kabisa. La tazalu taifa min ummati ala alhaqi dhahirin, kuna pote ambalo litabakia katika haki mshindi mpaka siku ya kiyama, mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni wajibu juu ya Muislamu aisome tauhid na aisome shirki. Tauhid aifuate na shirki ajiepushe na. Hivi kweli utaweza vipi wewe kujiepusha na shirki wakati uisome? Utajuaje kama ni shirki au shirki? Alafu mtu ashakwambia kuwa amani bwana, wewe huwezi kufanya shirki wewe kabisa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asubuhi na jioni katika dua yake, a'udhu bika minal kufri, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqr, katika adhkar sabah amuomba Allah amuhifadhi kutokamana na kufr na faqr. Ajiogopea nafsi yake Mtume sallam amuomba Allah amuepushe na kufur. Mimi na wewe tukae tuambiwe kuwa lala tu wewe huwezi kufanya shirki. Na nyote wafahamu hadithi Anas radhiyallahu anhu ardhah, Dua aliyokuwa zaidi Mtume sana akiomba ni ipi? Ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Swali zuri akaulizwa na masahaba, ya Rasulullah amanna bik, sisi tumekuamini, wattaba'nak, na tukakufuata, atakhafu alaina? Iko wazi kabisa. Je, watuogopea? Qala na'am, innal quluba baina usbu'ain min asabi' arrahman yuqallibuha kayfa yasha. Hizi nyoyo ziko katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, huzigeuza anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atuogopea tusije tukabadilika. Na ni juu yetu sisi kuisoma tauhid na kuisoma pia shirki, tuijue, tujiepushe nayo, na tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati, sababu tushawaona watu ambao wameteleza kutoka katika Uislamu mpaka kwenda kwenye ukafiri. Wangapi hasa katika asri tunaoishi, kila siku wasikia vituko. Wallahu almusta'an. Kwa hii dalili iko mahala pake, rahmatullahi ta'ala alayhi. Kisha akataja maneno ya Imam Ibn Kathir rahimahullah, qala qala Ibn Kathir rahimahullah, al-khaliq li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiq lil-ibada. Yatakuja kuzungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.